Mashambulizi ya drone ya Ukraine usiku kucha yamesababisha moto katika kituo cha kuhifadhi mafuta cha Sochi, mji wa mapumziko ulioko kusini magharibi mwa Urusi uliowahi kuwa mwenyeji wa michezo ya Olympic ya majira ya baridi mwaka 2014. Shambulizi hilo limetokea siku moja baada ya jeshi la Ukraine kudai kuwa lilikishambulia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan kilichoko katikati mwa Urusi na kusababisha moto mkubwa. Ukraine imekuwa ikishambulia mara kwa mara miundombinu ya mafuta na gesi ya Urusi kama jibu la mashambulizi dhidi ya ardhi yake tangu Urusi ilipoanza vita Februari mwaka 2022. Sochi imevamiwa na droni ya utawala wa Kiev usiku, amesema gavana wa mkoa wa Krasnodar Veniamin Kondratiev kupitia mtandao wa Telegram siku ya Jumapili. Amesema mabaki ya droni yaligonga tanki la mafuta na kusababisha moto. Meya wa Sochi Andrei Proshunin alisema hakuna mtu aliyejeruhiwa na hali ipo chini ya udhibiti kamili, akiongeza kuwa wazima moto walikuwa wakiuzima moto huo. Usafiri wa anga ulisitishwa kwa muda katika uwanja wa ndege wa Sochi, lakini tayari umeanza tena, kwa mjibu wa mdhibiti wa usafiri wa anga wa Urusi Rosaviatsia. Mashambulizi ya anga mjini Sochi, mji ulio umbali wa takriban kilomita 400 kutoka mpaka wa Ukraine, ni nadra ikilinganishwa na miji mingine ya Urusi. Hata hivyo, mashambulizi ya drone za Ukraine yaliwaua watu wawili katika eneo hilo mwishoni mwa mwezi uliopita, kulingana na mamlaka za huko. Maafisa wa Ukraine hawajatoa tamko kuhusu moto huo. Kiev imetangaza kuwa itaongeza mashambulizi ya anga dhidi ya Urusi kufuatia ongezeko la mashambulizi ya Urusi ndani ya ardhi ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni, ambayo imesababisha vifo vya raia wengi. Siku ya hapo jana Jumapili, jeshi la anga la Ukraine lilisema kupitia Telegram kuwa Urusi ilirusha drone 76 na makombora 7 dhidi ya Ukraine usiku kucha, yakilenga maeneo 8 tofauti nchini humo. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine viliharibu drone 60 na kombora moja, ilieleza taarifa hiyo. Katika maeneo ya mstari wa mbele ya Zaporizhia na Kherson, watu wasiopungua watatu waliuawa na zaidi ya watu 12 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi ndani ya saa 24 hadi asubuhi ya Jumapili, kwa mjibu wa magavana wa maeneo hayo. Shambulizi la kombora la Urusi katika jiji la Mykolaiv kusini mwa Ukraine pia liliwajeruhi watu 7 na kuharibu au kuathiri makazi na miundombinu ya kiraia, alisema gavana wa mji huo. Katika siku za mwanzo za vita, mkoa wa Mykolaiv ulikuwa kwenye mstari wa mbele wa mapigano ukikumbwa na mashambulizi ya makombora na anga mara kwa mara. Hata baada ya vikosi vya Urusi kurudishwa nyuma mwishoni mwa 2022, hatari ya drone na makombora imeendelea kuwapo. Urusi pia ilirusha makombora kwa muda mfupi dhidi ya Kiev usiku kucha, lakini hakuna taarifa za majeruhi wala uharibifu. Mwezi Julai, Rais wa Marekani Donald Trump alisema ataweka ushuru mkali dhidi ya Urusi iwapo hakutakuwa na makubaliano ya amani kufikia mapema mwezi Septemba. Wiki iliyopita alisema atampa Putin siku 10 hadi 12, ikimaanisha kuwa anataka juhudi za amani ziwe zimepiga hatua kati ya Alhamisi au Jumamosi. Hadi sasa Kremlin imekataa wazo la kusitisha mapigano kwa muda mrefu. Wiki iliyopita Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema anataka amani, lakini madai yake ya kusitisha mashambulizi ya kijeshi bado hayajabadilika. Madai hayo ni pamoja na Ukraine kuachana na baadhi ya maeneo yake na kusitisha azma yake ya kujiunga na NATO. Mpaka sasa, ikiwa tayari vita vya Urusi na Ukraine vimefika siku ya 1258, haya ni baadhi ya matukio ya hivi karibuni kabisa kutokea. Nchini Ukraine, katika mji wa Zaporizhia, shambulizi la Urusi limeua watu watatu katika mji huo ulioko kusini mashariki mwa Ukraine. Hii ikiwa ni kwa mjibu wa gavana Ivan Fedorov aliandika kwenye mtandao wa Telegram hapo jana. Katika juhudi za kisiasa na kidiplomasia ni kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa Ukraine na Urusi wamekubaliana kubadilishana wafungwa 1200 baada ya mazungumzo yaliyofanyika huko Istanbul nchini Uturuki. Aliongeza kuwa orodha ya wafungwa wanaopaswa kuachiliwa bado inafanyiwa kazi. Urusi haijatoa rasmi tamko lolote kuhusu mpango huo. Pia nchini Ukraine, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amemtangaza Anatoly Kryvonosko kuwa kamanda rasmi wa jeshi la anga la Ukraine. Kryvonosko amekuwa akihudumu kama kaimu kamanda kwa takriban mwaka mmoja. Ni ndani ya wiki iliyomalizika ambapo China pia na Urusi zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya majini katika bahari ya Japan karibu na bandari ya Vladivostok, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya China. Mazoezi hayo yatachukua siku 3. Pia hapo jana, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 akizungumza mbele ya vijana wa Katoliki milioni 1 pembezoni mwa mji wa Roma, Papa Leo alisema, tuko pamoja na vijana wa Gaza, tuko pamoja Na vijana wa Ukraine. Na pia juhudi za hivi karibuni kabisa za kidiplomasia juu ya mzozo huu ni kuwa Rais wa Marekani Donald Trump amemtuma mjumbe wake maalum Steve Witkoff kuelekea nchini Urusi ndani ya wiki hii kwa ajili ya kujadili mpango wa kusitisha mapigano kati ya Ukraine na Urusi. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia Msasa Online. To follow, like, share na comment. Msasa kisasa zaidi.